Ladies and gentlemen, welcome to Idare Online Media. So kila mahali tu nikienda kwa mtandao, MULAMWAH, MULAMWAH this, MULAMWAH that.
MULAMWAH aka Father Abraham au
We have summoned MULAMWAH.
As a man, usiwai lack emotional intelligence kama MULAMWAH.
MULAMWAH, MULAMWAH bana. MULAMWAH, mimi nilikuwa nafikiria MULAMWAH uko na akili. Hmm? A whole man like
MULAMWAH ndugu yangu. MULAMWAH.
Mti yangu. Number one, MULAMWAH. Oh, RUTH K rudisha meno. RUTH K anarudisha meno. Oh, MULAMWAH ametuma view once kwa the dad wa RUTH K nini nini. So history yote wasee wengine wanasema ni propaganda, wengine wanasema ni clout. Naona kila msee ako na a different view on that. Nimeona watu kama kina Machaji na Manyonyo washabonga wakasema MULAMWAH hiyo ni ufala. Unaona, there is no way utatumia mzazi wa mtu nudity ya mtoto wake. Kuna Geoffrey Mosiria pia ameingilia, amesema oh, hiyo ni ufala nini nini. Sasa sijui guys, sijui nyinyi kama mmeona ama mjaona ama pia nyinyi mnazisikia kwa story. Unaona, mimi until nione ndo nita believe juu mimi hiyo view once mimi na assume it's just a random photo. Unaona? It's just a random photo na hii kitu inaweza kuwa ime explode to an extent yenye hawakuwa wametarajia. Unaona, both parties ziko na mti yangu. Kumbuka kwa hizi situations kuna kuwaga na two parties. Unaona, na venye saizi naona party moja iko 5, party ingine iko 0. Unaona, hakuna hii party ya boy child. So hii kitu inafaa zisikizwe both sides wakiwa sober. Unajua saizi wamevuta mandomo, wamelewa, so wakiwa sober, unaona, nafaa msikize hii part ingine. Hii part ingine pia iko na story. Story si part moja, but mi naona hii vitu yote ni game. Like there's nothing serious hapo hivyo. According to me, kuna vile naona they are going to work together kwa project fulani. Hizi vitu zifanyika. Wase Kenya clout imejaa. Unaona? Kumbuka kuna show ya MULAMWAH yenye haikusell out vizuri. So hizi vitu zote mi according to me ni clout. Juu bado sijaona hizo photos ama videos zenye mna claim. Like sijaona video yenye iko na sura ya RUTH K ama video yenye iko na sura ya MULAMWAH. Until nizione ndo nitajua he, kumbe ishaenda. Unaona, but for now mi video nimeona hazina sura ya RUTH K. Unaona? Hey, kama ni video nataka kuona a full video inaonyesha huu ni mtu fulani. Hakuna venye tu you'll just record you'll take a random video then useme ni ya RUTH K. So until now mi naona hizi ni game. Unaona, na penye imeenda to an extent ni pale MULAMWAH kushare screenshot ya view once kwa budake. Unaona? So hiyo view once huyu demsi akaogopa, akaanza kuyap yap. Kwanza kuyap yap, Kenyans sasa wakabelieve hiyo video yenyewe ni nude. But until budake atokee aseme video nimetumiwa ni hii na hii na hii, ndo tutabelieve. But till now nyi mjui kitu ni scam. Nyi hata mkiangalia venye imepangwa tu, venye penye ilianzia na penye imefikia, nyi hamuoni kitu. Naona ianze na story ya meno. RUTH K atoe skit ya kung'oa meno akipea buda. Unajua kushoot skit, mtu wa shoot skit juu ya beef. Unaona, skit si kitu tu ati utaanza tu kushoot. Yani umetake time yako ukaifikiria, ukasema hey, ni content safi na ukashoot. Ikaeditiwa, Ukaiwatch mara kama 10, ukairelease. Unaona, so ianzie hiyo point ya kushoot skit ya meno, then ikuje itake a twist ya kutuma view once. Unajua hakuna nini yenye imeonekana hiyo public photo ama video, ni view once. Then kitu imefuatia ni statement ya Ruth K, kitu ikafuatia ni statement ya MULAMWAH. Okay basi, wenye mko na maconnection tumeni kwanza hizo photo ama mavideo, ndio tujue rada gani, tujue kama ni serious ama si serious.